Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Wilson Mushora. Karibu. Naam, watu kadhaa wamejeruhiwa mjini Kisumu katika purukushani zilizohusisha makundi mawili ya vijana kwenye mkutano uliohudhuriwa na viongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi. Haya yanajiri huku dereva wa gavana Murang'a Irungu Kang'ata akidaiwa kufyatuliwa risasi kifuani na kwa sasa anaendelea kutibiwa. Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema serikali itapambana na wahuni hao, ingawa polisi wanatupiwa lawama kwa madai ya kushirikiana na magenge hayo ya vijana. Mwanahabari wetu Haman Kamariki ana taarifa zaidi.
Mkutano wa vuguvugu la Linda Mwananchi ulioongozwa na gavana wa Siaya James Orengo na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna uligeuka kuwa wa huzuni baada ya watu kadhaa kujeruhiwa na mali kuharibiwa kufuatia vurugu zilizogonganisha makundi mawili ya vijana waliojihami. Kwa mujibu wa taarifa, kundi moja lilionekana likibeba silaha, baadhi yao kwa miguu na wengine wakiwa wamepanda pikipiki, likielekea kwenye kanisa ambako viongozi hao walikuwa wakihudhuria ibada ya Jumapili. Inadaiwa kuwa walizingira kanisa hilo wakisubiri kuwavamia viongozi hao kufuatia vurugu hizo. Pikipiki kadhaa zilichomwa moto huku makumi ya watu wakijeruhiwa. Viongozi wa upinzani wamekashifu vitendo hivyo wakilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kutumia makundi ya vijana na polisi kuwahangaisha viongozi wa upinzani.
I want to repeat, I'm used to this type of war. I want to repeat, I'm used to this kind of war. And those in the state, because this is a war being waged by the state, with the hands of Raymond Omollo, Boya Court, we have evidence, and part of the leadership in Kisumu.
We know that the state is running scared because they are in their last year in power. Everybody knows that in under 12 months, it is people like Sifuna and Orengo who are going to be running this country. And therefore, they are running scared, and they think that using the violence that we've seen in Nyahururu and here in Kisumu, that they think that they will intimidate us. But we want to assure them, and we want to assure the country and the people that we are not going to be intimidated. This country has to be rescued.
Wakati huo huo, katika mkutano mwingine wa Linda Mwananchi ulioongozwa na gavana Irungu Kang'ata mjini Nyahururu, vurugu zilishuhudiwa huku polisi wakirusha vitoa machozi. Dereva wa gavana huyo wa Murang'a anadaiwa kupigwa risasi kifuani.
Lakini wakati na mahali ambako tupo ni pabaya. Kenya hii, wale wanaingia serikalini kazi yao ni kuhakikisha wametoa pesa ya wale maskini, pesa ambayo inanunua madawa, pesa ambayo inachukua watoto shuleni, ndio wanaitengeneza kama peremende. Sasa wanapita hapa, kura zikipigwa ndizo hizo pesa wanagawa kwa mwananchi wa kawaida.
Leo hii tumeona kwa mtandao wenzetu ambao wameenda kanisani Kisumu kuomba kama sisi, Mheshimiwa Sifuna na Mheshimiwa Orengo, ati sasa wanatuma vijana waende kwa hiyo kanisa waende wawashambulie.
Haman Kamariki, KTN.